Karibu mtazamaji tena kwenye habari zetu za jioni ya leo. Hii ni awamu ya pili ya Darubini. Serikali na washirika wake wa kimaendeleo kwa mara nyingine wametoa wito wa msaada wa kibinadamu kuwasaidia waathiriwa wa ukame unaokumba maeneo mengi nchini. Waziri wa ugatuzi anayeondoka Eugene Wamalwa amesema takriban shilingi bilioni 1.3 zinahitajika katika ununuzi wa chakula cha msaada kwa waathiriwa hao.
Majuma matatu yaliyopita, ukame unaokumba baadhi ya maeneo humo nchini ulitangazwa kuwa janga la kitaifa. Hali hiyo bado haijadhibitiwa na juhudi zao zinahitajika kukabiliana na hali hiyo. Waziri anayeondoka wa ugatuzi Eugene Wamalwa amesema kuwa serikali itaongeza marudufu msaada wa chakula na ule wa kifedha katika juhudi za kuwanusuru waathiriwa.
Of the UN has announced about 139 million US dollars flash appeal, funding that will go towards supporting the affected counties, towards building resilience.
Mshirikishi wa Umoja wa Mataifa nchini Stephen Jackson ametoa wito kwa watu binafsi pamoja na mashirika kusaidia juhudi hizo katika kukabiliana na athari za ukame.
We're going to be launching our appeal this afternoon in Wajir together, PS, 130 million US dollars, which will go across the sectors and across the northern counties to complement the support already being given by government at national and county levels.
Wawili hao walikuwa wakiongea wakati wa kuzinduliwa kwa msafara wa malori ya kusambaza misaada katika maeneo hayo kwenye bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi.